Gani mpendwa mfuatiliaji wa chaneli pendwa ya Jifunze Katekesi. Karibu tena katika mfululizo wa vipindi vyetu, na leo tunakuleteeni mada ihusuyo kusudio la Mwenyezi Mungu kutuumba, yaani kwa nini Mungu alituumba. Tutaangalia makusudio manne ya Mungu kutuumba. Kanisa kupitia mafundisho ya katekesi linatufundisha na ndivyo ilivyo kuwa Mungu alituumba ili tumjue, tumpende, tumtumikie na mwisho tupate kufika kwake mbinguni. Kabla hatujaanza kutazama kusudio moja baada ya lingine, nikukumbushe usisahau ku”share na ku”subscribe kwa kubonyeza alama ya kengele hapo chini. Na sasa tuanze kupitia kusudio moja baada ya lingine. Kama tulivyoeleza hapo awali kuwa Mungu alikusudia kabisa kutuumba ili tumjue. Sasa basi, tunawezaje kumjua Mungu? Kwanza kabisa, Mungu ni roho halisi. Na chochote kilicho cha kiroho hatuwezi kukiona kwa macho yetu ya kibinadamu. Dokezo la kwanza linaloweza kutujuza juu ya uwepo wa Mungu tunalipata kupitia vitu mbalimbali tunavyoviona. Kwa mfano, tukitazama milima, mito mikubwa, bahari, wanyama, misitu mikubwa na kadhalika, tunajiuliza chanzo cha haya yote ni nini? Au asili ya haya yote ni nani? Kwa hiyo kupitia vitu tunavyoviona tunaweza kumjua Mungu kuwa ndiye asili na muumba wa vitu vyote. Dokezo la pili linaloweza kutujuza juu ya uwepo wa Mungu ni historia ya mwanadamu kupitia maandiko matakatifu. Biblia Takatifu imeeleza vizuri mno juu ya uwepo wa Mungu kuanzia uumbaji, anguko la mwanadamu, matayarisho ya kumkomboa mwanadamu, ukombozi wa mwanadamu kwa njia ya mateso, kifo na ufufuko wa Bwana wetu Yesu Kristo. Haya yote yanatufanya tumjue Mungu. Dokezo la tatu ni kuwa tunaweza kumjua Mungu kupitia mafundisho ya kanisa ambayo yanatolewa kupitia vipindi mbalimbali vya dini, kupitia maisha ya ushuhuda ya baadhi ya watu ambao wameonja uwepo wa Mungu kupitia hali fulani walizopitia katika maisha yao. Na sasa tuhamie kwenye kusudio la pili la Mungu kutuumba sisi, kwamba Mungu alituumba ili tumpende. Sasa basi, tunawezaje kumpenda Mungu? Kwanza kabisa, tunaweza kumpenda Mungu kwa kuvipenda, kuvijali na kuvitunza viumbe alivyoviumba. Lakini pia kuzishika amri za Mungu ni namna nyingine pia ya kumpenda Mungu. Amri hizo ndizo hizi: usiabudu miungu mingine, usihitaje bure jina la Bwana Mungu wako, shika kitakatifu siku ya Mungu, waheshimu baba yako na mama yako, usiue, usizini, usiibe, usiseme uongo, usitamani mwanamke asiye mke wako, na usitamani mali ya mtu mwingine. Amri zote hizo 10 zinadokeza kumpenda Mungu na jirani. Hivyo basi, Mungu alituumba ili tumpende kwa kuzishika amri zake na kuwapenda jirani zetu, bila kusahau kuvipenda viumbe vingine vilivyoumbwa naye, kwani kulipenda boga lazima upende na ua lake. Kusudio la tatu la Mungu kutuumba ni kwamba ili tumtumikie. Sasa basi, tunawezaje kumtumikia Mungu? Tunaweza kumtumikia Mungu kadiri ya nafasi zetu zozote tulizonazo. Kumtumikia Mungu sio lazima uwe padre au mtawa, bali katika wito wako wowote ulioitiwa unaweza kumtumikia Mungu. Kwa maneno mengine, uwe mwalimu, mwanajeshi, boda boda, rubani, mama ntilie, mwanafunzi, raisi, mwigizaji, mwimbaji wa Bongo Flava na kadhalika. Unaweza kumtumikia Mungu katika nafasi yako ulionayo. Utume mkubwa ambao kila mbatizwa anao ni kumpeleka Kristo kwa watu. Kumtumikia Mungu kunadai ushiriki kamili katika shughuli za kitume ambazo kanisa linafanya. Kwa mfano, kila mbatizwa ana wajibu wa kutoa zaka. Zaka hiyo inasaidia kumpeleka Kristo kwa watu. Hivyo wewe bodaboda au mkulima au mwigizaji wa Bongo Movie na kadhalika, fahamu kuwa unamtumikia Mungu kupitia nafasi ulionayo kwa kusaidia shughuli za kitume. Kusudio la mwisho la Mungu kutuumba ni kwamba ili tupate kufika kwake mbinguni. Mpendwa mfuatiliaji wa chaneli ya Ijue Katekesi, kumjua Mungu, kumpenda na kumtumikia kunapaswa kuendana na kusudio la kufika kwake mbinguni.
Chochote tufanyacho hapa duniani lazima kiwe na muono wa kutufikisha mbinguni. Hilo ndilo Mungu anapenda sisi watoto wake tuwe. Mpendwa mfuatiliaji wa chaneli yetu ya Jifunze Katekesi, Mungu alituumba katika muungano wa mwili na roho. Na kama nilivyoeleza hapo awali kuwa Mungu ni roho halisi, hivyo hatuwezi kufika kwake isipokuwa tu mwili umetengana na roho kwa njia ya kifo. Hivyo hatupaswi kuogopa kifo kama kweli katika maisha yetu tumemjua Mungu, tumempenda na kumtumikia. Maana kifo ni daraja la kutufikisha kwa Mungu tukiwa ndani ya Kristo Bwana wetu. Kwa leo tuishie hapa, nizidi kukusihi usisahau ku”share na ku”subscribe ili kuwa wa kwanza kupata mafundisho endelevu ya chaneli hii pendwa Jifunze Katekesi. Nikutakie siku njema na tumsifu Yesu Kristo.